Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na Ustaz Juma na Msoma. Leo ameamua kumvaa Mama Dangote. Leo ameamua kumpa elimu, tunasema elimu ya kidini. Amejaribu kumfungulia na kuongea mambo mengi sana. Amejaribu kuongea kwamba unajua sasa hivi wakati au maisha ya mwanadamu, lifespan ya mwanadamu ni fupi sana. Sasa hivi mtu tunaishi kulingana na maandiko. Kwa Wakristo tumeambiwa kwamba umri wa kuishi mwanadamu ni miaka 70, ila kwa neema kuishi mpaka miaka 80. Umeona, miaka 70 kwa neema ya Mwenyezi Mungu unaweza mpaka 80, lakini kwa dini ya Kiislamu ni miaka 60. Ustaz Juma anasema ni miaka 60 mpaka 70. Sasa akajaribu kumuelezea Mama Dangote jinsi anavyojiweka, anavaa vikaptula, anavaa vinini. Kwa hicho kitu anasema kwamba Ustaz Juma sio vizuri, Mama Dangote unakosea sana, unakosea mno, inabidi urejee kwa Mwenyezi Mungu, urejee kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hajamuongelea tu Mama Dangote, pia ameweza kumuongelea na ZUCHU kwamba ZUCHU mwanzoni kipindi alipokuwa anaanza anaingia kwenye game alikuwa kidogo na maadili, alikuwa anavaa vizuri, anafanya nini, lakini sasa hivi ameshabadilika na yeye pia ameanza kuvaa vitu ambavyo havimpendezi Allah. Ni ujumbe mrefu sana ambao kuweza kuongea Ustaz Juma na Msoma. Takuwekea hapo uweze kumsikiliza maneno ambayo ameweza kuongea akijaribu kuwasii Mama Dangote abadilike, ZUCHU pia abadilike. Mambo mengi ameweza kuongea Ustaz Juma na Msoma akijaribu kutoa elimu. Na yeye pia kwenye page yake ya Instagram hapa akaja akasema kwamba ameposti akasema kwamba jamani, huu ni ujumbe wa kwa Mama Dangote, salamu ya Mama Dangote pamoja na ZUCHU, salamu ya Mama Dangote pamoja na ZUCHU. Hizo ni taarifa. Hebu tumsikize kwanza hapo Ustaz Juma na Msoma, alafu nadhani nawe pia unaweza kutoa maoni yako hapo baada ya kuwa ameongea hicho kitu.
Mama Dangote. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema a'maru ummati ma baina 60 ila 70, umri wa umati wangu ni miaka 60 kwenda 70. Kila umma ulipewa miaka ya kuishi duniani. Kuna nyuma zilizopita huko, umma zilizopita huko, kuna walioishi zaidi ya miaka 1000, kuna walioishi zaidi ya miaka mia ngapi, 500, 200, mia ngapi. Lakini sisi umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam muda wa kuishi kwetu duniani ni miaka 60 ama 70. Yani kila mtu mmoja amepewa muda wa kuishi duniani. Aishi miaka 60, utaishi miaka 60 ama miaka 70 ndio mwisho wa umri wako. Lakini sasa tujitazame mfano Mama Dangote, una umri wa miaka mingapi sasa hivi hapo ulipo? Ikiwa na miaka 40 na au 50, ina maana umebakisha miaka 10 ama 10 na kwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muda uliobaki ulitakiwa ujistiri, uvae mavazi yenye heshima, uwe kiigo kizuri na kiigo chema, sio kuvaa vikaptula, visuruali, vimini, kubaki kichwa wazi. Wewe sasa hivi ulimwengu na wewe, wewe na ulimwengu. Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuumba kuja kula, kunya, kulala, kula, kunya, kulala, kula, kunya, kulala, ndio kazi yetu hapa, na asingetuumba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, sikuwaumba binadamu na majini ila kwa ajili ya kuniabudu tu. Tizama unavyotizama, unapumua, unatembea, wazungumza, watoa sauti, sauti yasikika, mtu anafahamu wazungumza nini, unachokusudia, una nywele, yani jinsi ulivyoumbika unajua sasa hapa kuna muumbaji. Muumbaji huyu ametuumba kwa ajili ya nini? Lakini sisi tumekaa kumdhalilisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujidhalilisha. Kwanza umri wako waudhalilisha, wadhalilisha kizazi chako. Wewe sasa hivi ulitakiwa ukae utulie, umwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mumeo pia akuchunge. Sasa nashangaa hata mume wako pia akuchungi. Mumeo pia ni Muislamu, kama mmefunga ndoa ya halali ya kidini, ilitakiwa akuchunge, akuongoze katika haki, kwamba mke wangu unavyokwenda sivyo, haipaswi. Usitembee kichwa wazi, usivae visuruali. Sasa ikiwa wewe unaishi maadili hayo, wajitoa kwenye mitandao na vinguo vya ajabu ajabu, na hali ya kuwa mlienda Kigoma mkitafuta misikiti muipake rangi, muipige plasta, mkaita vyombo vya habari vionyeshe mwajenga misikiti. Ilikuwa maana yake ni nini? Ilikuwa ni ria, mwajionyesha kwa watu kama Mnafanya mnatenda wema. Mbona mavazi yako wewe mwenyewe tu kidini haupo kabisa? Nakushauri Mama Dangote, rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtie Mwenyezi Mungu, vaa mavazi ya heshima. Mungu ana huruma, Mungu ana msamaha sana. Unaweza kuwa umemwasi miaka yote, lakini siku moja tu ukapiga goti lako Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukapiga goti lako ukamuomba Mwenyezi Mungu, ukamlilia, ya Rabbi, mimi nimekukosea sana. Ya Rabbi, sikukuabudu kwa miaka mingi. Mungu nimekukosea, lakini hakuna mwenye huruma ila wewe. Basi Mungu atakusamea madhambi yako yote. Hata ukifa kesho yake unaingia peponi. Kwa hiyo tusijisahau, wala taknatu min rahmatillah. Msikate tamaa na rahma ya Mwenyezi Mungu, wa rahmati wasi'at kulla shay'in. Mungu anasema rehema yangu imeenea kila mahali, au rehema yangu imekienea kila kitu. Popote utakapokwenda utakuta kuna rehema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pale utakapomsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna rehema ya Mwenyezi Mungu. Utakapoomba utapata unachokiomba. Kwa hiyo turudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kitu kingine nimeona ZUCHU pia amezungumza, ama ni watu wamezungumza, ama yeye amezungumza kwamba amekuwa ni mfano bora ya mavazi, watu wanataka wamuige katika mavazi. Hii ni maandalio mabaya kwako wewe ZUCHU. Ikiwa bado msichana mdogo, lakini lazima ufahamu kuna akhera, kuna mwisho, kuna uhai na kufa. Leo tupo hai, kesho kuna maisha mengine ya baada ya uhai. Lazima tujiandalie, usiache kiigizo kibaya. Unavaa nusu utupu, nusu UCHI, alafu unatamani watu wakuige. Watu wanatamani wapande matunda mazuri, wanataka kupande matunda mabaya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili tu ya kutaka ulimwengu ambao haudumu, kwa ajili ya kuitaka dunia ambayo haidumu. Hapa tunapita, tukai. Jiandalie kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, usijiandalie kwa ajili ya dunia. Leo tupo hai, kesho tumekufa. Ni wasanii wangapi wametangulia mbele ya haki? Wasanii wengi. Tuachane na waliokuwa huko nje. Hapa hapa Tanzania ni wasanii wangapi waigizaji, waimbaji waliotangulia mbele ya haki? Kwa nini ndio hamtokufa? Basi igeni, jifunzeni kwa wengine. Kama ikiwa kama marehemu Kanumba ametangulia, sijui marehemu nani ametangulia, marehemu nani ametangulia, kwa nini mimi nitatangulia? Basi ngoja nipambane na dunia yangu, lakini na Mungu nisimsahau. Lakini wewe umekaa tu kuvaa nusu utupu, wakaa UCHI, na wewe ni mtoto wa Kizanzibari, na tunajua Zanzibari wana maadili mazuri, Ngoja kuna siku nitakuja na story ya mtoto wa kaka yako. Naijua vizuri story ya mtoto wa kaka yako. Naijua vizuri story ya mtoto wa kaka yako. Sitaki kumtaja jina sasa hivi, lakini ipo siku nitaizungumza story yake na maadili aliyokuwa nayo. Sasa ikiwa kama bibi yake anashindwa kumuongoza katika kheri, yani bibi yake ambaye ni mama yako wewe anashindwa kumuongoza katika kheri na kumkataza tabia anayofanya, unafikiri marehemu atakuwa anajifikiria nini huko? Kwamba leo mtoto wangu anaharibika, mama yangu anamwangalia tu, mtoto wangu anaharibika, mama anamtazama tu. Utakuja kuulizwa siku ya kiyama wewe bibi, shauri zako. Sina mengi, huu ndio ujumbe ambao nimetaka kuwaachia siku ya Ijumaa, na nimeamua kuwataja nyinyi ambao ndio watu kidogo wanawatazama, ili kama mtafanya mambo mazuri watu watawaiga kwa mazuri, mkifanya mambo mabaya watu watawaiga kwa mabaya, na mtakuwa mmeacha alama mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nadhani umemsikia. Sasa hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi pia, maoni yakijaribu kuongea, kila mtu akiongea la kwake hapa, kila mtu akiongea la kwake. Kuna wengine anasema kwamba yes, umeongea leo point. Unasema kwani umepata faida gani kufuatilia familia ya mtu kila siku wewe mtoto wa kiume? Unasema unajua huyu baba kipo kinachomkuta mida si mrefu, mbona akiingia kaingia cha kike. Ameanza kumkosoa Mama Dangote, anakuelekea sasa, anataka bato moja nzito sana. Wanasema kwamba sio Mama Dangote tu, washauri Waislamu wote, hata Harmonize naye pia ni Muislamu, aache kuzini, aoe. Sio unataja watu unawachukia, toa elimu kwa wote. Hata Harmonize pia anafaa kushauriwa. Wasema sawa, umeshauri, lakini piga hata mswaki baba. Na huyo Mama Dangote akikujibu nite umbwa nimekaa hapo. Sawa, ushauri wako ni mzuri, lakini Mama Dangote akikujibu nite umbwa. Unasema kwamba good darasa but it should not be intended to one family but all Muslims umma including, inatakiwa uweze kuwashauri wao pia. Kwa wanasema kwamba ajitahidi kushauri wote, kwa sababu si tu ile familia ya Mama Dangote, bali ni watu karibia wote. Wasi kwamba ukumbusho bora kabisa umeeleweka Ustaz Juma. Katika vitu ambavyo leo umeongea vitu vya maana sana. Sema ni kwamba umebase kwenye familia moja, lakini wanaofanya mambo ya kijinga ni familia nyingi sana. Kwa hiyo ni bora ungeshauri wote. Sema kila mtu na maisha yake, pambana na ya kwako. Wasema hayo unayomshauri mzee mwenzio ungeanza kuyatenda wewe, kutwa kumfuatilia vitoto vidogo, mara Diamond, mara sijui ZUCHU, mara Harmonize, Mwijaku, Chibaba. Nadhani huu ni wakati ungetubu dhambi yako na kurejea kwa Mola wako na sio kushinda mtandaoni. Kumbuka ukimwonyeshea mwenzao kidole kimoja, vine vinakutazama wewe. Pambana na hali yako. Wasa kwamba wa alaikum assalam ustazi, inshallah Allah akupe maisha marefu. Kiukweli hii ni familia ya Diamond, tumeichoka kama ametumwa na shetani. Wasa kwamba wewe inakuhusu nini? Si kila mtu ana maisha yake, jinga sana. Wewe yanakuhusu nini? Kila mtu ana maisha yake, pambana na maisha yako mzee baba. Wasema wasiokuelewa ujue wanachuki na wewe. Father, endelea kutoa elimu ya haya maisha. Wewe mbona umwambie msanii wako Harmonize anavuta bangi hadharani, mshauri pia na yeye. Wasema shame on you, as I told you as always, unaongeaga ujinga sana. Wasema maneno yako yanagusa, mwambie yeye tu, unaelimisha umma. Ustazi leo kidogo umeongea point. Nadhani mimi sio mwongeaji sana. Wewe umetoka hapo chini step nao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Together Online, basi usisahau kusubscribe kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo tunapita nazo daily. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, unaigusa mara moja. Hapo na comment on notification. Mimi nitakuwa nakusogezea taarifa kila wakati. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Naitwa Kelly Mr Updates.